Naam, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, karibu tena kwenye kipindi hiki ambacho nitakwenda kuzungumzia mambo machache sana, hasa yale ambayo ninayoyafahamu kwa kifupi, na nitakuwa nikizungumzia maisha halisi ya hapa Afrika ya Kusini. Hasa kuna watu wengi ambao wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana na wamekuwa wakipokea taarifa za hapa na pale, na wakati mwingine vijana wamekuwa wakiogopa na kushtuka, hasa wanapotaka kufanya maamuzi ya kutembelea nchi hii. Mtazamaji wangu, nataka leo niweze kufanua maisha halisi ya hapa Afrika Kusini kwa maana ya wageni, hasa wale wenzangu kutokea nchini Tanzania. Kwanza kabisa ni kuombe, kama itakuwa ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, ni kuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Lakini pia mtazamaji wangu, muda sio mrefu basi tutakuwa tukikuwekea video za moja kwa moja ili kwamba uweze kupata experience ya kile ambacho tunachokizungumza kupitia channel hii ya Dr. Tobias. Sasa moja kwa moja, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba usijidanganye kuja Afrika Kusini kutafuta maisha kama utakuwa hauna msingi wowote. Kwa maana kwamba kama utakuwa hauna kibali au hauna nyaraka au kwa maana ya dokumenti za kukufanya wewe kuishi hapa, kimsingi ni kwamba utaishi maisha ambayo yatakuwa ni kama ya ndege ambaye anakuwa hana makazi maalum. Sasa kama unaweza kuishi Mbezi na Masaki na mahala pengine pale, basi unaweza kuishi huko, kwa sababu tabia za huko na mazoea ya uswahilini kwa hapa South Africa hakuna kabisa. Ninamaanisha nini? Ninamaanisha kwamba ukiweza kuishi Afrika ya Kusini ni kwamba unaweza kuishi nchi yoyote iliyopo Ulaya na pengine. Yaani ukiweza kuishi maisha hapa South Africa, ukiweza kustahimili, basi amini ya kwamba unaweza kuishi nchi yoyote ile hapa ulimwenguni na unaweza ukafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana bila kuteteleka. Sasa Afrika Kusini kuna nini? Afrika Kusini kwamba jambo la kwanza utakiwa kufahamu ni kwamba grade ya uhalifu ni kubwa sana na kesi za kufa watu zipo nyingi kuliko kesi nyingine yoyote ile. Kwa kifupi naweza kusema kwamba ingekuwa ni Tanzania, basi nadhani kamanda wa polisi angekuwa anatangaza kila siku, lakini naamini ya kwamba mwisho angeweza kuchoka na kuinua mikono juu, kwa sababu kesi hizi za mauaji zipo nyingi sana kupita maelezo. Yani kufa, yani ukienda kazini au ukienda mjini ukarudi nyumbani ukiwa salama, basi naweza nikasema kwamba kwako inakuwa ni kama ni muujiza. Hilo lazima ulifahamu. Na jambo jingine mtazamaji wangu, hapa South Africa kuhusu swala zima la ngono au mapenzi. Hapa ngono, mtazamaji wangu, ni kitu cha kawaida. Yaani kwamba unatongoza asubuhi saa 2 alafu saa 4 unapewa mzigo. Na kwa kifupi ni kwamba hakuna wanawake wepesi ambao nimewaona hapa ulimwenguni kama hawa watu wa mahali hapa. Wanawake au mabinti wa mahali hapa ni watu ambao wanajirahisisha sana, hasa ukiwa na vyakula vya kutosha nyumbani kwako. Yaani ukiwa na chakula geto kwako au chumbani kwako, basi unaweza ukachagua wanawake mpaka ukimwi ukaufikia kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa nini nasema unaweza ukapata wanawake wengi sana kupita maelezo? Ni kwa sababu watu wa mahali hapa ni kwamba wanathamini kula sana. Maana maisha ya hapa, kusema kweli, mpenzi mtazamaji wangu, ni magumu kwa kiasi fulani. Kwa hiyo wanawake au mwanamke anapopata sehemu ya kula, kidogo kubanduka inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kuhusu swala la wanawake, nadhani hilo ni wewe mwenyewe tu, kwa sababu ni jambo ambalo liko nje nje, ni jambo ambalo liko wazi wala halina shida. Lakini pia kuna swala zima la wezi.
Wezi kwa mahali hapa ni wengi sana kuliko unavyofikiria, lakini pia wauza madawa ya kulevya, wanaokwepa kodi na kadhalika, hao wote pia hapa wapo na wanaogopa kuweka pesa zao benki, kwa sababu benki za hapa ni kama TRA. Jinsi unavyoweka pesa yako nyingi ndivyo ambavyo wanavyokuchunguza kwamba pesa hii unaipata kwa njia gani. Kwa hiyo mabenki ya hapa pia naweza nikasema yanafanya kazi kama ya TRA hapo Tanzania. Na kitu kingine pia kuna hili swala pia la wizi wa magari. Wizi wa magari na wizi wa simu ni kwamba gari nyingi ambazo zinazoingia Tanzania huko au nchi mbalimbali, naweza kusema kwamba nyingi zinakuwa ni za wizi, na bila kusahau kwamba vigogo wakubwa na wauza dawa za kulevya hapa South Africa ni wengi kuliko unavyodhania. Na kuna jambo jingine hasa ambalo nimekuwa nikisikia wasanii wengi wakitamba kwamba wamenunua nyumba hapa South Africa. Mtazamaji wangu, nataka nikwambie kwamba kununua nyumba kwa hapa South Africa, naweza nikasema kwamba inaweza ikawa ni ndoto ya kila mmoja, lakini sio jambo rahisi kama ambavyo watu wanavyolizungumzia. Kwa hiyo mtu anapokuambia kwamba amenunua nyumba South Africa, kwa 70%, 80%, huyo mtu anakuwa ni mwongo mkubwa. Kwa nini? Ni kwa sababu utaratibu wa kununua nyumba kwa hapa ni tofauti na Tanzania. Na ukiweza kununua basi wakati mwingine ni kama umekodi tu, sio kwamba umenunua mazima kwamba sasa ni ya kwako. Kwa hiyo utaratibu wa kununua hapa kidogo ni tofauti na ule wa kule Tanzania au hapo Tanzania au Afrika Mashariki. Na ninachoweza kusema ni kwamba kwa hapa South Africa ni rahisi sana kumiliki dhahabu kuliko kumiliki kiwanja au kuliko kumiliki nyumba. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba jinsi gani ambavyo ni ngumu sana kumiliki ardhi au nyumba. Lakini pia kitu kingine ni kwamba kuna swala zima la kuvamiwa. Mtazamaji wangu, kuvamiwa ni jambo la kawaida sana hasa kwa hapa nchini. Na ni kwa sababu wezi wa hapa mara nyingi huwa hawataki usumbufu. Na nasema kwamba wezi mara nyingi wanakwenda kwa oda, na ukileta ubishi basi kaburi inaweza ikawa inakuhusu. Kwa hiyo wezi wa hapa kwa kweli hawana mchezo, wakikuvamia ni vizuri ukampa kile ambacho anachokitaka kwa ajili ya usalama wa maisha yako. Na kitu kingine kwamba huwezi kuchezea simu ovyo ovyo, maana mitaa yote kuna uhalifu, na usipokuwa makini basi unaweza kuona wakati mwingine magari ya kifahari kama Benzi. Kwa hapa South Africa, Benzi ndio gari ambazo ni nyingi sana. Kwa hiyo unaweza kuona Benzi kali inapita, kumbe ndani yake kuna wezi. Na mara nyingi unapofika nyumbani, hasa kama utakuwa unaendesha gari lako, kabla haujaingia getini, ila ni kama sheria ya barabarani kwamba lazima ushuke chini uangalie nyuma yako ni nani yupo, maana ukiingia na gari getini kwako bila kushuka, unaweza kukuta umeingia na watu kama 20 wamening'inia nyuma ya gari yako, hatimaye wanaweza kufanyia kitu ambacho ni kibaya sana. Kwa hiyo vijana ambao wamezamia hapa South Africa, ukiona amekuja na akarudi akiwa ametoboa maisha, ndugu yangu, mtu huyo inatakiwa umheshimu sana, kwa sababu hapa sio sehemu ya mchezo. Hii sio sehemu ya mchezo, inahitaji kuwa serious, lakini pia ni nchi ambayo unaishi kwa tahadhari masaa 24 siku 7 za wiki. Sasa kwa namna hiyo basi naweza kusema kwamba naanza kuwaona vijana mkimiminika ndani ya nchi hii, kwa sababu pia bei ya pasipoti kwa Tanzania imeshuka. Bei ya pasipoti kwa sasa hivi hati ya kusafiria ni shilingi 150,000 kama sikosei. Kwa hiyo naamini kwamba vijana sasa ni wakati wenu wa kuweza kuchangamkia fursa hiyo ili kwamba muweze kuja kwa wingi. Na niseme tu kwamba tangu serikali ya Tanzania imeanzisha mfumo wa kielektroniki ni kama miaka 3 au 4 imetimia, na hati hiyo inapatikana kwa kiasi cha shilingi 150,000, na ila kwa sasa inapatikana pia kupitia online. Vijana wenzangu, wazee wenzangu, mabibi na mabwana, Niwaombe msiogope kuja South Africa. Changamoto zipo, lakini pia ushindi upo. Na kati ya yote hayo, la msingi zaidi ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye kila jambo. Sasa usikose video nyingine nitakayokuja kuzungumzia fursa ambazo pia ziko hapa South Africa. Unaweza kuzifanya na ukafanikiwa, na ni wapi ambapo hakuna vurugu. Ni kweli vurugu zinakuwepo kwenye miji mikubwa, na haimaanishi kwamba watu hawaishi. Nitakuja kuzungumza ni wapi ambapo unaweza kaenda, sehemu ambazo ni pembeni kidogo, ambako hakuna vurumai, unakoweza kuishi na kufanya majukumu yako ya kila siku bila kubuguziwa na mtu yeyote yule. Mtazamaji wangu, kama utakuwa na swali lolote kuhusu South Africa, usisite kuweka sehemu ya comment. Weka maswali yako na mimi pia nitakuja kuyajibu. Lakini video ifuatayo nitakuja kuelezea fursa ambazo zinazopatikana Namibia. Watu wengi wamekuwa wakitamani sana kuja South Africa, lakini zipo nchi nyingi sana ambazo vijana mkienda mnaweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo nitakuja kuzungumzia fursa pia ambazo zinazopatikana nchini Namibia pamoja na Botswana. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Asante kwa kunisikiliza.